Lakini wewe mwenyewe mwili wako kabla na baada unauzungumziaje? Yaani ulivyo changamoto ulizokuwa nazo kabla, ulivyopewa dawa na unavyoendelea baada ya matumizi ya dawa.
Mimi baada ya matumizi ya dawa mimi naendelea vizuri. Sipati kikohozi, mafua,
Mm, mm,
mara nyingi nyingi sana nilikuwa napenda hata kuumia tumbo, chini ya kitovu.
mm, mm,
Lakini baada ya kutumia hiyo dawa nilipona swala hilo.
mm,
Hata kuna muda, kuna kichwa kilikuwa kikaa kinaniuma, lakini siku hizi hakiniumi.
mm. Kitu gani kilikuwa kinakuuma?
Kichwa. Saa nyingine kichwa kinaweza kikakuuma.
Kichwa. Mm,
Lakini siku hizi kilikuwa hakiniumi.
mm,
Alafu na miguu.
mm,
Inakuwa inauma.
mm,
Alafu saa nyingine nakuwa najihisi vizuri sana.
mm.
Tulia.
Miguu inakuwa mizito sana.
Miguu ikiuma, yaani singeweza kusimama hata dakika 10. Napenda nikisimama tu nikae.
Mm,
Naweza hivi hata ukaniambia simama lisaa, naweza kusimama.
mm.
Unataka nini? Mbona hataki kuharibu vitu.
Mtoto ni kabila gani? Mm? Mtoto ni kabila gani?
Huyu Mzanzibari Mpemba.
Mm. Mm. Akili za Kipemba hizi.
Ushaziona.
Mpe kitu achezee labda ili awe na amani.
Atakaharibu tu.
Mwache, utafanya nini sasa labda.
Yaani hapa atakaharibu ndio anachokitaka. Jamani, ona baba.
Asianguke lakini.
Ya hapa anatafuta cha kuharibu hapa. Njoo huku. Baba.
Mhm.
Ndio hivyo. Sasa hivi mimi naweza kusimama muda mrefu.
Muda mrefu. Hizo dawa za huko upande wa pili ulikuwa unatumia?
Nilikuwa natumia. Mimi baada ya kuwa nafuatilia wewe, yaani baada mimi ya kupita pale nikapewa hizo dawa.
Mm. Mm.
Dawa ya kule sijatumia.
Mm. Sijakuuliza hivyo, nilikuwa nasema ulivyokuwa unazitumia hizo hali yako ilikuwaje?
Nilikuwa nikizitumia zile.
Mm.
Nilikuwa hali ya kawaida, nilikuwa kama nilikuwa natumia zile nauma. Nilikuwa siumwi, nakuwa tu kawaida.
Mm.
Lakini kesi ni kwamba miguu ilikuwa inaniuma.
Mm.
Yaani nikinyosha hivi nikiana miguu inaniuma, yaani singeweza kusimama muda mrefu.
Mm. Changamoto yako ulikuwa huwezi kusimama muda mrefu.
Muda mrefu. Changamoto ya pili,
Mm.
saa nyingine unaweza ukapata kikohozi ukachelewa kupona.
Mm. Wakati unatumia dawa unapata kikohozi, unachelewa kupona.
Kupona.
Kwa nini unachelewa kupona na unatumia dawa? Na huko ulipokuwa unapokea hizo dawa ulikuwa unaenda kuwaambia jamani, mimi nakohoa, nachelewa kupona?
Wanakwambia kikohozi cha kawaida, wanaanza kikavu au kinini, wanaambia sio kikavu. Hali tu ya kawaida.
No, hali ya kawaida.
Lakini mimi tangu nimeanza kuzitumia hizi dawa sijapata mafua.
Mm. Haujapata mafua. Okay. Na dawa unachukulia wapi?
Mlandizi.
Mlandizi. Kwa inakulazimu utoke Zanzibar uende Mlandizi, au kuna ndugu yako anakuchukulia?
Kabla, yani mwanzo nilivyo nini nilifikia nachukulia Mlandizi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kidiliki nilivyokuwa nimeenda Zanzibar kule nikachukua uhamisho kaanza kuchukulia Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja.
Ehe. Sasa nilipopata ujauzito nikaja huku kupumzika, nikaanzia kliniki Mlandizi.
Mm. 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 Mm.
Kule nikaomba tena uhamisho, nikarudi pale pale kwenye kituo changu hicho hicho.
Mm. Mm.
Ndo nimehudumiwa mpaka sasa hivi.
Mm. Ukajifungua salama. Kwa hiyo sasa unarudi Zanzibar, inabidi uhamishe tena urudi Zanzibar au inakuwaje?
Sasa hivi mimi mpaka kule wananipigia simu.
Mm.
Nawaambia sipo mimi niliko nachukua nini huduma, nawadanganya hivyo.
Mm. Mm.
Nikasema mimi siwezi kuchanganya, kama nikiamua kubezi moja nikaamua kufia, tafia kwa Dr. Msigwa. Kule siendi tena, nisimame sehemu moja kwanza.
Mm. Mm. Unamwamini Dr. Msigwa kiasi hicho?
Namwamini kwa sababu naona nani zako.
Hello. Salama, nipe muda kidogo, kuna kazi nafanya kama dakika 10 hivi naweza nikawa huru.
Nitakupigia mwenyewe.
Tatizo langu nasahau, kama ukiniruhusu nikikumbuka itakuwa vizuri.
Basi nitakupigia baada ya dakika 10 afu nitakutafuta.
Lakini kitendo cha kuweza kusimama kwa muda mrefu na ulikuwa huwezi kusimama kwa muda mrefu, hili nalo wenzetu uliwahi kuambia, jamani, mimi na changamoto hii, jibu lilikuwa ni lipi katika
Wananiambia upunguze uzito.
punguza uzito?
Punguza labda uzito mwingi.
Kwa mtu mzito kusimama kwake inakuwa shida.
Nipunguze uzito.
Mtu mzito anatakiwa kusimama kwa muda gani?
Kwa swala hilo sijui mtu mzito asimame kwa muda gani. Nahisi hakuna masharti ya kusema kwamba mtu mwembamba asimame muda gani, mzito asimame muda gani. Kwani kwa mfano ukiwa sehemu ni kazi, utasema mimi ni mzito siwezi kusimama,
Itakuwa ngumu.
itakuwa ngumu.
Okay. Kwa kilichoondoka kwako ni tatizo la kusimama, kilichoondoka kwako tatizo la mafua, kilichoondoka kwako tatizo la kichwa. Kichwa. Kwa hivi vitu umepona kabisa. Maji unakunywa kiasi gani?
Mwanzo mimi nilikuwa msimu baada ya kuanza hizi dawa nilikuwa situmii maji kama inavyopaswa. Kwa hiyo mimi sasa hivi kila siku nikiamka saa 12 nakunywa vikombe hivi, na mchana nitakunywa, lakini nitahakikisha na jioni ile saa 12 nifanyaje, nitumie maji.
Viwili. Unywe. Okay.
Lakini mwanzo nilikuwa situmii.
Lakini uzito wako hasa unaashiria kilo ngapi?
Mwanzo mimi napima nilikuwa na kilo 104. Huwa zinaenda 104, 104, 103.
104, 103. Okay.
Wewe, hebu njoo. Jamani, ona. Njoo.
Kwa sasa unarejea Zanzibar au una
Naelekea Zanzibar.
Zanzibar? Vipi sasa hivi hali ya maisha Zanzibar ikoje?
Hali ya maisha ya Zanzibar ni ngumu, lakini kama ukibahatika ukapata kazi kule kuingiza hela ni rahisi, lakini labda tu matumizi pia.
Matumizi vitu ndio ghali sana.
Lakini kupata upatikanaji wa hela unapata. Hizi hapa unazipenda sana, unaweza ukazichezea.
Na mtu ulivyozoea kule na huku kidogo unaona kuna unafuu Zanzibar kwa utafutaji wa ufa.
Kwa hela. Kwa utafutaji kule hasa kienda tatu ambao penda sana kutumia nguvu zao, pesa wanapata. Hata biashara yoyote ukiwa na hela ukafanya pesa unapata. Lakini sasa vitu vyao matumizi unajikuta yani pesa inatumika kama maji inaisha. Lakini hela kule unapata. Sasa unaenda mbali huko. Mpemba wewe, mbona nipeleka?
Kuna mchele fulani ulikuwa unaitwa mapembe, bado upo Zanzibar?
Upo
Upo. Na kilo inakuwa ni shilingi ngapi?
Kilo ya mapembe 1500.
1500.
1500, 1600. Labda huwa huku
Boflo sasa hivi boflo inakuwa kiasi gani?
boflo 200.
200. Okay, zimepanda, zilikuwa 50, 100 au saizi 200.
Sasa hivi 200. Tena unakuta wengine nakuta saizi kidogo kidogo anauza 250, mawili 500.
No. 250 mpaka 500.
Mawili 500.
Mawili 500.
Unajikuta moja hiyo 50 inakuwa shida kwa mtu anakuambia mbili.
Mbili 500. Na ndio chakula rafiki nafikiri kwa watu wengi.
Ndo madude wanayoyapenda sana na mimi silagi bafura.
Kwa nini?
Yamenishinda.
Na supu yale si yanakuwa ni mazuri zaidi.
Tena yani wale kama hawajapata bofla naona bado.
Boflo.